Wote wa media, nimesema nikiwa Kware na bado nitarudia kusema nikiwa hapa ya kwamba kuanzia kwa Citizen, NTV, K24 na zile media ambazo ziko hapa chini, zile zinakujanga Jacaranda, lazima mkuwe neutral. Jana niliona Citizen wakisema ya kwamba wametoa watu 6. Nimeenda Kware, mimi mwenyewe nimekuwa Kware, nimeshuhudia na macho yangu. Sio watu 6 walitolewa jana, ni watu 9. 9. Alafu watu wa media mnasema ati ni 6. Shame on you. Shame on you and shame them. Lazima tueleze inji venye inji inaenda. Tueleze wa Kenya ni nini inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Tunajua Ruto ni dikteta. Tunajua mnaogopa kunyang'anywa hizo malicense za kupeperushwa hiyo vitu zenye zinafanyika Kenya, lakini lazima muongee haki. Lazima mtoe habari ya ukweli. Kuna watu nje ya nje wanataka kujua, je, Kenya ni nini inaendelea? Mnatoa watu 9, mnaandika 6. That is not good. Hao watu si ng'ombe na si kuku na si kondoo. Mimi nimefika Kware, ile kitu nimeona Kware sijaiona kwa serikali ambazo zimepita mbili, serikali ya Kibaki na serikali ya Uhuru. Hiyo ndio nimeona nikiwa mwanaume, nikikojoa, nikijua kutombana. Sijaiona kitu kama hii, nimeona leo.
Tulikuwa na River Yala ilikuwa
Sijaiona mimi. Sijaiona mimi.
River Yala.
Sijaiona. Shakahola imefungwa, wanatengeneza Nairobi Shakahola ingine. Sijaiona. Kusema ukweli ni uchungu. Ni uchungu na ni uchungu. Kama hujaenda Kware, don't speak here. Kama hujaenda Kware, ile kitu mimi nimeona Kware, ati mtu anakatakatwa vipande kama nyama, anawekwa kwa gunia, anafungwa, anakuja anatambiwa kwa takataka. Sure, hii ni government gani hii? Hii ni serikali ama ni nini? Na hiyo Kware 10 kilomita, hata sio kilomita. Kuna police station hapo. Huyo OCS aende hata sio transfer, kwa sababu mahali ataenda tena mauaji itakuwa. Afutwe kazi. Hao ndio watu akina Bungei na huyo OCS wa Kware. Sasa hiyo angekuwa anakula nje ugali, wangekuwa ndani. Kwa nini watu wanapelekwa hapo wanadambiwa na maaskari waka hapo? Kwani hao maaskari hawafanyangi patrol? Na ilifika aje wakajua pale tukitupa watu hawezi patikana. Spirit ya mtu huwezi tupa. Huwezi. Unaweza tupa spirit ya kuku, utupa spirit ya ng'ombe, lakini ya mwanadamu huwezi tupa. Hiyo damu inalia. Tunataka haki itendeke. Nimeona mtu ametolewa kwa gunia, miguu iko nje hivi, miguu iko nje. Maaskari mnatupa tear gas. Pumbavu nyinyi maaskari, maumbwa. Mnatupaje tear gas mahali kuna machozi? Mnatupaje tear gas mahali kuna machozi? Mahali watu wanaomboleza. Mmetumwa na huyo president wenu akuja atupe tear gas. Hii nje mahali tunaenda. Mimi nataka niambie government yetu ya Kenya, kwa sababu mimi najua mnatuambianga Ruto alisema ile kisu alipewa si ya kukata sukuma, na akasema mambo ni matatu. Jambo la kwanza uende jela, jambo la pili uhame Kenya, jambo la tatu atakusafirisha mbinguni. Watu wengi wamesafirishwa kule mbinguni na wengi wako kwa jela, wengi vijana wengi wamefungwa. Wakati huu Ruto amechukua serikali pale Industrial, wakati wa Uhuru wafungwa walikuwa pale, walikuwa wanafika 2500 wanarudi chini, na kuna wale Uhuru alikuwa anatoa. Saa hii wafungwa pale Inda ukienda ni 5,000 kwa serikali ya UDA, 5,000. 5,000 na hakuna chakula. Saa 3 sapa wameleta, saa 3 watu wanakula lunch, saa 8 sapa.
Hiyo ni serikali. Breakfast mnakunywa saa 1, uji moto, haina sukari. Wanaume wameoza makende inda, wameoza. Mimi nilitembea huko, naongea nikiwa na uchungu. Wameoza, mtu hawezi kutembea, akigonjeka anapewa Panadol. Ati tuko Kenya, mahali tumefika Kenya. Mimi najua leo naweza ongea, kesho mnipate kwa gunia. Ni system ya magunia sasa. Hii system ya magunia tumeona kwa hii serikali yenye William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua na Musalia Mudavadi na Wetangula. Hao ndio wanajiitanga machief commander hapo juu. Tunataka haki au watu wapate haki yao, na tunataka kweli kama Ruto anafuata haki, atuambie kwa hii serikali yake ni wakina nani walikuwa wanaua watu, wanakatakata, wanaweka kwa gunia, wanakuja kutupa kware, kwa sababu hao watu wako na watu wao. Koome, mimi sijui watu wa Azimio wanafanya nini. Azimio tuko na wasomi wa kutosha, andikieni ICC barua wakuja achukue Koome. Ni nini mnangoja? Sifuna unangoja nini? Mambo ya kuja kwa TV kutuongelesha wenye umepanga hii Azimio hatutaki kujua. Barua iende ICC, hii takataka ichukuliwe. Koome na Kindiki waende ICC, kwa sababu hapa Kenya hakuna justice. Wataenda wahongane. Una resign jana jana, maiti inapatikana. Unatudanganya sisi si, Gen Z, salimieni Koome. Kama hawezi enda ICC, mwende umsalimie, asikie venye hao watu wanasikia. Hatuwezi kuwa na government yenye upinzani ikiongea tunawekwa ndani. Subaru imefika. Watu wengine hii Jacaranda wamekuwa mafichoni karibu mwezi mzima, wanatafutwa kwa sababu ya kuongea ukweli. Wabunge wa UDA juzi Farah Maalim aliongea mbaya, na tumeona na macho ya kwamba watu waliuliwa. Venye alisema watu wameuliwa, ndio kweli wameuliwa. Ako nje anatembea. Wewe mtu wa Azimio, jaribu uongee ati ungeua, wanakukujia saa 1 asubuhi, Subaru imefika. Hawana kazi. Sasa mimi nawaulizanga kila siku, mimi si MCA, mimi si MP, mimi hata sio chief, hata kiti ya nyumba kumi sijapewa. Mnanikujianga na Subaru 4. Ningekuwa MCA, mngekuwa mnakuja na 10, mngekujanga na 10, ama mngekuwa mnakuja na chopa. Hiyo mafuta huwa mnaharibu. Si siku moja mniue tu mjue mmeniua. Juu hata hii Kenya nimechoka nayo. Kenya tumechoka. Enough is enough. Vijana wadogo wale mapresident wa kesho ndio wanauliwa saa hii. MCA wa kesho ndio wanauliwa. Ya kushangaza, ati mama anapatikana ana kuma, ana matiti. Imeenda. Mboro imeenda. Tunaongea hivyo tukisikia uchungu kwa sababu hao masista ni wetu, hao vijana ni wetu. Kama kuna biashara mtu anafanya ya makende, atuambie, aseme. Hizi jokes, I'm serious 100%. Na kama wewe ni DCI ukiona hii clip, come and catch me, unifunge. I don't care. Tumechoka. Serikali ya UDA si uchawi, ni maombi. Maombi imegeuka kuwa uuaji. Wakina Ole Sapit, wapumbavu, malaya wa siasa nyinyi, malaya wa Injili. Mumekataa kuhubiri Injili, mnalamba State House matako ya watu wengine huko. State House si mahali pa kulamba matako. State House si mahali pa kulamba matako. Wakina Ole Sapit, nyinyi ndio mmeweka hii nchi mahali iko. Nyinyi mapasta mlisema huyu ndio kiongozi Mungu amechagua. Kiongozi mwenye Mungu amechagua, ona mahali anafanya vijana na wamama. Ona, ona penye nchi iko.
Watu wanaweka kwa magunia, wanaweka kwa makaratasi, wanaenda kuweka kwa takataka. Tukiongea sisi ni wabaya, tukiwatetea sisi ni wabaya. Hatutachoka, tutaongea mpaka dakika ya mwisho. Mwanaume alizaliwa siku moja na atakufa siku moja. Tutaongea, tutaongea mpaka nchi ya nje ijue ya kwamba Kenya si kuzuri. Trump, Joe Biden, Kenya is not good. Watu wengi wameuliwa, wanasema 39, jana wanasema ni 6, leo wanasema ni wangapi leo? Nimetoka huko saa 8 kama watu 4 wameshatolewa. Four of them walikuwa nje, wametolewa watu 4, vipande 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 vipande. Serikali ya William Samoei Ruto, watu wanadambiwa kama takataka. Nairobi County inaongozwa na Sakaja Ngodha, sijui Mbwekse Sakaja, Mbwekse ya Sakaja ndio hii imeleta matokeo. So nataka niambie viongozi wa Azimio, tafadhali andikeni barua haraka kwa koti ya ICC, Koome na Kindiki na huyo Muoria anaitwa Duale, wote waende kule sukuma kule ICC. So wa Kenya, nataka kuwashauri na nataka niambie administrator William Samoei Ruto, mfanye uchunguzi wa haraka, kwa sababu hii Kenya imekuwa watu wa kuiliwa, utaona kitu ingine itakuja kufunika, wataleta jambo lingine lenye Wakenya watafocus. Kwa hiyo wasahau Wakenya waliuliwa, wataleta ingine, tunawajua. Mtaanza kutetemesha kitu ingine ili tusahau mauaji. Hawa watu wa familia yao ijakata ikaweka kwa gunia. Kuna mtu amefanya hiyo kitendo mahali, na tuelezane ukweli. Na watu wa Royal Media msimame na Wakenya, tunapitia maisha ngumu, wengi tumetishwa. Hii administrator ya Ruto si mzuri, hata chief ni wezi. Chief wameambukiza mpaka chief ni wezi kule ushago. Maaskari nimepita pale, wamepaki gari, wameenda kwa baa kusanya pesa. Kumbavu nyinyi. Hii Jacaranda maaskari wanashindanga wakizunguka kuchukua hongo kwa hawa watu wa magari. Kumbavu nyinyi. Kama unajua huna mshahara na wewe ni askari, pack and go. Kwenda nyumbani ukalime. Kwenda nyumbani ukalime. Na hii Jacaranda itafika wakati tukiona askari anasanya ushuru kiboko. Jua pia watu wanatafuta, hawatafuti nyinyi. Mtu ameweka hapa biashara yake, ameuza 400, askari amechukua 200. Ati ni serikali, amevaa krauni. Sisi tutavaa krauni ya raia na mtajua sisi ni nani. Naongea nikijua kesho naweza kujiwa. Mnikujie wenye umezoea, mnikujie tu. Mimi ni Nuru Okanga. Nimetoa mbegu ngapi nje? 2. Natarajia ya tatu. Na hata hiyo ya tatu si lazima itoke. Mnaweza zuia huko ndani. Juu nikizaa mtoto itakuwa shida katika nchi yetu ya Kenya. Sasa hii hata afadhali ukuwe maiti utasikia raha. Mtu uko hai na unakula shida. Hii Kenya. Kenya yenye tunalipa ushuru. Maaskari wote kaeni kwa kambi. Mngojee mshahara yenu. Hakuna mtu alikuforce hiyo kazi. Wewe mwenyewe ulichagua, wengine wakahongana wakaingia. Kaa huko kwa kambi. Nikupate hii Jacaranda. Atumekuja kwa mtu wa gari unataka 50 bob. Utaniambia uko na makende ngapi na mimi niko na ngapi? Tutapigana hii Jacaranda. Siwadanganyi. Peke yangu si mtu mwingine. Tutapigana hapa Jacaranda na ama askari. Sitaki kuona askari hapa Jacaranda na hongo. Endeni mchukue kwa busa huko chini.
Hapa Jacaranda hakuna supermarket mnakujanga kuchukua hongo. Ama kuna maduka ngapi hapa hii Jacaranda? Shame on you, useless police officer. IPOA sijui mnaangalia nini? Mwisho nikimalizia, jana niliongea na ninaongea